حبيبك مطول غيابه رقية عمه.
Gani ilikuwa? Tukitazama visa vinavyotolewa kuhusu Karbala, basi utakuta visa hivi vingi vimepokelewa kutoka kwa Bibi Zainab. Alipotoka Madina, sio tu alitoka yeye peke yake, bali alifuatana na watoto wake wawili, Aun wa kwanza na Muhammad wa pili. Aun na Muhammad. Watoto hao wawili walikuja na mama yao kufatana na mjomba wao ambaye ni Imam Hussein alayhi salam, na wakajitolelea watoto hawa kumlinda mjomba wao na kuilinda dini ya babu yao, yani Uislamu, mpaka walipokufa kishahidi wakiwa ni vijana wadogo, hawajafikia hata umri wa miaka 20. Bibi Zainab alisikitika sana kuona watoto wake wamekufa kishahidi. Bila shaka amefurahi kwamba wamepata shahada, lakini mama yoyote hawezi kuvumilia kuwaona watoto wake wamepoteza maisha yao mbele ya macho yake. Lakini kwa sababu kadhia ilikuwa ni kubwa, kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa imeingizwa katika matatizo, bibi huyu Zainab alivumilia. Tunaambiwa katika siku ya Ashura, pindi matatizo yalipokuwa sasa ndio yameanza, madhalimu wako tayari kummaliza Imam Hussein alayhi salam. Ilikuwa ni wakati huo Bibi Zainab yuko kwenye kambi ya upande wa wanawake, kambi ambayo inayotizama kama kuna chochote kinachotakiwa kitolewe kama msaada kwa Imam Hussein na wafuasi wake. Kambi hii ya kina mama ilikuwa tayari. Bibi Zainab alikuwa akiwaliwaza wanawake kwenye kambi ile. Pindi mathalan mwanamke atakaposikia mume wako amefariki, mume wako ameuliwa sasa hivi vitani, hema la wanawake liko upande mmoja, medani ya vita iko mbele yao. Walikuwa wakiyashuhudia yanatokea au wakiambiwa au wakisikia, kwa sababu hema lao liko karibu na medani ya vita.